Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa msikilizaji popote pale ulipo, natumai umzima, natumai uko nasi na nakusihi uzidi kujumuika nasi. Kama nilivyokueleza, hii leo ni tarehe 28 mwezi wa Agosti mwaka 2024 sawia na mwezi wa Safar tarehe 24 mwaka 1446. Kweli siku zinasonga, na nyote nawakaribisha rasmi sasa katika kipindi cha Ijue Haki Yako na Majukumu Yako. Na katika awamu ya leo bila shaka tuko naye kama inavyokuwa ada, wakili wetu Ibrahim Lethome, shehe wetu tajika, ambaye anawajibika kwa kweli kutueleza mengi kuhusu haki zetu, majukumu yetu. Na nakumbuka tangu juzi tunajadili kuhusu Shakahola, mapendekezo ambayo yalitolewa na jopo kazi ambalo liliweza kuteuliwa ili kutathmini hali ambayo ilitokea huko Shakahola. Kwanza ningependa nimkaribishe. Wiki jana haukuwa nasi, ulikuwa umesafiri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu umefika salama, na ningependa nikukaribishe rasmi, lakini kabla tujadili mada yetu kuu, angalau tueleze yote ambayo umejiandaa hii leo.
Amin.
Awali tumejadili mengi kuhusu kuna tatizo ambalo lililetwa kwetu, angalau tulijadili, na nimegundua katika jumbe ambazo nimetumiwa, wengi wanasema jamani, mimi pia nimepitia mtihani kama huo, nimedhulumiwa hivyo.
Naam.
Sasa ningependa mwanzo kabisa angalau wakili utueleze, je, kuna taratibu ama kuna sheria ambazo zimewekezwa za kufuata kabla ya wanandoa kuwekeza pamoja?
Naam.
Ehe.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma baad. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametufikisha salama hapa na kutupa fursa hii, na nilikuwa nakusikiza nikiwa njiani ukizungumzia hilo swala la mali.
Naam. Naam. Shukran. Mhm.
Wacha nianzie kwa kuzungumzia juu ya swala la mali.
Mhm.
Mtizamo wetu kama Waislamu tunafaa tutizame vipi?
Mhm. Naam.
Mwenyezi Mungu aliyetuumba mwenyewe ametusifu na kutuambia watuhibbuna almala hubban jamma.
Mhm.
Miongoni mwa sifa za mwanadamu ni kuwa anapenda mali, mapenzi yaliyo makubwa.
Mhm.
Kisha mali ni fitna, mali ni fitna, na ndio sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuachia njia za kuchuma, tuchume tunavyotaka, na pia njia za kutumia, ili tusichume kwa njia ya haramu na tusitumie katika njia ya haramu.
Mhm.
Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kutuonyesha kuwa mali ni yake, hata wakati mtu akishakufa huwezi kugawanya mali yako unavyotaka.
Mhm. Kweli.
Mwenyezi Mungu ndiye anayegawanya mali haya. Kwa hivyo mali ni ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anajua anaweza kuleta fitna.
Mhm.
Madina, nafikiri ushawahi kusikia mtoto na mzazi wake wanateta kwa sababu ya mali.
Mhm. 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 Kweli.
Wacha hii mambo ya mke na mume, lakini mtoto na mzazi wake wanateta kwa sababu ya mali.
Mhm. Na mzazi kweli. Naam.
Jamii ama familia inavurugika kabisa kwa sababu ya mali.
Ya mali.
Kwa hivyo ni uzuri kuweza kufuata utaratibu fulani.
Mhm.
Alafu tujue kuwa sheria za Kenya zilipopasishwa kuhusu masala ya ndoa, kuna sheria ambayo inaitwa Matrimonial Properties Act.
Naam.
Ni sheria inayohusu mali ya wanandoa, na ile sheria haihusu Waislamu.
Mhm.
Sisi katika mambo yetu hakuna kitu kinachoitwa matrimonial property. Matrimonial property ni ile mali ya wanandoa.
Mhm.
Kwa sababu ya nini? Kwetu sisi mali ambayo mtu anamiliki pale unapokuwa wewe uko hai, mali ni yako, lakini ukiondoka tu kuna watu wengine pale.
Mhm. Naam. Kuna watu wengine wana.
Kwa hivyo ni umuhimu sana kujulikana mali ni ya nani, ili kunapotokea kifo.
Mhm.
Unajua kifo tunasema tu ni when not if, ni wakati haujafika, lakini wakati ukifika mtu anaondoka, na ikiwa yale mali hayajulikani ni ya nani, yataleta matatizo.
Mhm. Kweli. Mhm. Naam.
Kwa hivyo, je, watu wanandoa kuwekezeana pamoja ni vizuri ama ni vibaya?
Mhm.
Nasema ni vizuri.
Mhm.
Au kununua mali, kwa mfano, nende ninunue shamba kisha Katika ile stakabadhi iandikwe jina langu na la mke wangu kuwa sisi ni washiriki katika kumiliki.
Mhm. Mhm. Washiriki.
Hapana neno, lakini ni vizuri ijulikane kama umenunua, labda ni pesa zako wewe mwanamume umenunua, kisha umeamua nusu ya hii mali ni ya mke wangu, wacha iwe wazi kabisa.
Mhm. Mhm. Naam. Kweli.
Kwa sababu ikiwa kwa mfano stakabadhi imeandikwa fulani na fulani, mke na mume ndio wanamiliki hii mali, sheria moja kwa moja itachukulia kuwa ni nusu kwa nusu.
Mhm. Naam. Nusu kwa nusu kweli.
Unaona? Na ili kuondoa shaka ni vizuri kuandikiana kabisa.
Mhm. Naam.
Unajua watu wengine huona kuandikiana ni kutoaminiana, na mambo ya kizungu hayo si mambo ya kizungu.
Mm. Ah, naam, naam. Mm. Naam.
Wajua Madina, aya iliyo ndefu kabisa katika Qur'ani iko katika Suratul Baqara, ni aya ya kuandikiana deni.
Mhm. Naam.
Ndio aya, ukurasa mzima ni aya hii moja, ni kuhusu mambo ya deni.
Moja.
Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin, mpaka mwisho wake ni masala ya kuandikiana.
Mambo ya
Si kwa hivyo uzungu, mambo ya kuandikiana si uzungu, ni mambo ya Kiislamu ili kuondoa ile shaka.
Mhm. Mhm.
Na kwa vile hatujui ajali itafika lini, ni vizuri kuandikiana sasa hivi.
Kweli kweli.
Kwa mfano, mume amenunua, tuseme pesa ni zake, amenunua, ameamua nusu ya mali yangu ni ya mke wangu, hapana, lakini ijulikane.
Mhm. Mhm. Aha.
Ndio, ikiwa ajali itatokea, itajulikana urithi wa huyu mume ni nusu ya hii mali, nusu ni ya huyu mke.
Mhm. Ni nusu. Mhm. Mhm.
Ikiwa labda ni mke ndio ametoa mali, amenunua na ameona amshirikishe mume wake, hapana neno.
Naam, naam.
Unaona?
Mhm.
Na unajua pale watu wanapokuwa na mapenzi mambo kama hayo hutokea, lakini baadaye ikija kutokea vurugu ndio watu wanaanza kuleta matatizo.
Ah. Mhm. Mhm.
Kisha inakuwa kuna ushahidi pia, unaona, kuwe kuna ushahidi.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri watu kuandikiana na kuwekeana wazi kabisa.
Mhm.
Kwa mfano kama ni kitu ambacho kina risiti, kwa mfano niseme namnunulia mke wangu gari, wacha iliandikwe kwa jina lake, si nimemnunulia, si ni zawadi yake.
Mhm. Zawadi yake, naam.
Nimenunua kwa mfano TV pale nyumbani, si nataka kumnunulia yeye, wacha risiti iwe ni jina lake.
Mm. Mhm. Mhm.
Kama kweli unamnunulia yeye, wacha iwe ni jina lake.
Kweli.
Inaondoa yale matatizo. Kwa hivyo uzuri ni kuwekeana mambo wazi ili tusidhulumiane.
Mhm.
Na wajua ile dhulma haishii pale kwa yule mke au yule mume, na warithi pia wanapata shida, wanaathirika.
Mhm. Naam. Mhm. Kweli.
Kwa hivyo vizuri ni kuwekeana mambo waziwazi tangu pale mwanzo.
Wazi wazi.
Naona tuwekeane mambo waziwazi.
Mhm.
Na hii mambo ya kudhulumiana katika mambo ya mali ni makosa makubwa sana.
Mm. Mhm.
Kisha masala ya mwanamume kuwa anamtegemea mkewe, kuna tatizo hapo.
Kweli.
Wajua Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amesema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio walinzi wa wake zao.
Mhm.
Sasa hapa kuna wanaume wengine huchukulia ile aya kuwanyamazisha wanawake.
Naam.
Unyamaza mwanamke, husikii Mwenyezi Mungu amesema nini hapa? Ile sio ubwana, la, ni masulia, ni kuwa Mwenyezi Mungu amekupa wewe masulia.
Naam.
Na ndio sababu naona mahari, anayelipa mahari ni nani?
Ni mwanamume.
Ni mume.
Naam.
Nafaka ya pale nyumbani ni nani? Ni mwanamume.
Mwanamume. Aha.
Kwa hivyo mwanamume anafaa ajibidiishe, awe yeye ndiye mwenye kutafutia familia yake. Na ikiwa yule mume, mke kwa mfano anaona mumewe amelemewa, hakuna tatizo kusaidiana ile, lakini ajue ni fadhila, na yule mkewe anamfanyia fadhila.
Amelemewa. Kumsaidia. Naam. Mhm.
Unaona? Na mara nyingine tusemeni tu ukweli, wanawake wengi wakiona mumewe kwa mfano amelemewa, hata huwa kunaanza kutokea dharau.
Kweli. Naam.
Huwa kunatokea dharau mpaka unasikia wengine wanasema mwanamume gani? Wanaume ni wale wenye kutoa na nini. Lakini inafaa hapa watu wastiriane. Inafaa, si ushakubali kuwa ni mume wako, mume kwanza afanye bidii, usiwe ni mwenye kuzembea, uwe mvivu ama nini.
Mhm.
Lakini wewe kama mke ukiona mumeo amelemewa, utapata thawabu kumsaidia, ni kama sadaka unamsaidia yule mume wako.
Mhm. Naam.
Unajua kuna mambo mengi Madina huwa mnafanya bila kujua, lakini ni fadhila unawafanyia waume zenu.
Mm.
Kwa mfano kumnyonyesha mtoto, wajua ile unaweza kulipisha ukitaka, tukienda kotini utashinda.
Mhm. Mm. Ah, mtoto ambaye umemzaa.
Naam, yale maziwa ni yako.
Ehe.
Kila maziwa unaompa mtoto unamnyonyesha, yule mume, baba ya huyu mtoto anafaa kukulipa.
Ehe. Subhana.
Naam.
Yaani unapeleka mahakama ya kadhi ama
Ikiwa utataka sijasema mtu yote ende akadai, lakini nakwambia unaweza kudai.
utataka? Kweli.
Unaweza kudai kule kunyonyesha, unaweza kudai.
Mhm.
Unaweza kudai pia kazi za nyumbani, unaweza kudai, lakini wanawake wanafanya ile ni fadhila.
Mhm. Kweli.
Hili nalisema kwa sababu ya nini? Kuna wanaume wengine utasikia na kwa mkali, huyu mwanamke afanyi hivi, huyu afanyi hivi.
Mm.
Si kijakazi, mke wako sio kijakazi, ile ni fadhila anakufanyia.
Kweli wanafanya kama ni lazima.
Wala tansau lfadla bainakum, ni fadhila.
Naam.
Kwa hivyo inafaa tuwashukuru wake zetu kwa vile wanavyotufanyia na waendelee na Mwenyezi Mungu awalipe.
Amin.
Lakini nao wanawake pia wakiona mumewe kwa mfano amelemewa, asiwe ni mwenye kufanya kiburi na kufanya madharau, ni mwanamume gani huyu?
Mhm.
Mpaka kuna wengine kwa kizungu anasema huyu mume wangu is just a pillar, is just a pillar in the house. Wengine wanasema a pillar in the church ama a pillar in the mosque.
Mhm.
Yani ni kama uguzo tu.
Subhan.
Hata tukichukulia ni uguzo, ule uguzo ukiondolewa si ukuta utaanguka.
Ni mume wako utaanguka kweli.
Kwa hivyo inafaa hivyo.
Ah.
Kwa hivyo hapa na kitu kikubwa ni watu wawe na dini.
Mm. Naam.
Mke akiwa na dini ataweza kujua haki za mume na pia anaweza kujua mipaka, asikiuke ile mipaka.
Mhm. Kwa kweli.
Na ndio pale tunaambiwa mwanamke anaolewa kwa sifa nne, mojawapo ikiwa ni dini.
Dini.
Fadhfar bidhati din taribat yadak, mchukue mwenye dini, la sivyo utakuwa mikono yako imeangukia kwenye mchanga.
Mhm. Mhm. Mchanga.
Naye mwanamume pia, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija mwanamume angalieni, mkiridhika na dini yake na akhlaki zake, tabia, basi muozesheni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kubwa hapa ni dini, Madina.
Kweli ningependa tu wakili angalau utueleze kwa mfano kwa huyu mume ambaye amedhulumiwa, bahati mbaya wakati ule walikuwa wamependana, akaandikisha mali zote kwa jina la mke.
Naam.
Hivyo hivyo nakuta mke na mume wameshirikiana, lakini mume ameandikisha mali zote kwa jina lake, alafu baadaye sasa ndio dhulma inajitokeza.
Yote jina. Naam.
Sasa watu kama hawa ambao wanakabiliwa na matatizo kama haya, labda yani wamelindwa vipi na sheria ama wachukue hatua gani?
Sasa wajua hapa sheria itataka ushahidi.
Mm. Mhm.
Unaona, itataka ushahidi. Na unajua kuna watu wengine huwa hawaogopi ya Mwenyezi Mungu, wanaogopa ya hapa duniani tu.
Naam.
Na ikiwa ni mahakama za hapa duniani, basi itabidi mtu alete ushahidi yule mwenzako akikataa, kwa sababu sheria ya Kiislamu inasema albayinatu ala almuddai walyaminu ala man ankara.
Mhm. Ushahidi ulichangia. Mhm. Mhm.
Kwa yule mwenye kuleta mashtaka, kwa mfano useme mimi nilichangia katika haya mali ama haya mali ni yangu, jina tu nimeandika jina lake.
Mhm.
Sasa utaambiwa lete ushahidi.
Kweli?
Sheria ya Kiislamu inasema hivyo.
Ehe.
Na yule mwingine anaweza tu kuapa aseme wallahi la, kwisha.
Mhm.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema labda nyinyi mtakuwa na utesi baina yenu na mtakuja kuniletea mashtaka, na labda baadhi yenu ni wenye tunasema yani ukakamavu zaidi katika kutoa ushahidi.
Mhm.
Unajua katika mazungumzo watu sio sawa. Kuna wengine wanaweza kuzungumza sawa sana, anaweza kushawishi sana, lakini akatoa onyo, yeyote ambaye nitamhukumia kwa njia ya makosa, kwa sababu mimi ni mwanadamu.
Naam, naam. Mhm. Mhm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nitahukumu kwa yale ninayoyasikia na yale ambayo ninayaona, lakini yeyote ambaye nitakayempa kitu kwa dhulma, kwa njia ya dhulma, yani kitu cha mtu mwingine, basi ni kaa la moto, nimempa kaa la moto, alichukue ama aliache.
Mhm. Mhm. Naam. La moto.
Kwa hivyo hapa ni kuambia watu ogopeni Mwenyezi Mungu, hasa katika haya masala ya mali.
Mhm. Naam.
Tuogopeni Mwenyezi Mungu, usile mali yako au mali ya mtu mwingine kwa batil, kwa njia ya batil.
Mhm. Kweli.
Naam.
Na unaweza shauri huyu mume ama mke vipi? Kwa sababu wengi wanafanya hili kosa, unamwamini mwenzako 100% alafu baadaye mitihani.
Naam. Ili kuondoa mambo ya fitna, andikianeni tangu mwanzo, wacha kila kitu kiwe katika maandishi.
Mhm. Kipi? Maandishi.
Naam, naam, kuandikiana si mambo ya uzungu, ni mambo ya Kiislamu.
Mm. Mm-mm. Ya Kiislamu.
Qur'ani imeteremshwa miaka 1400 na zaidi.
Mhm.
Aya iliyo ndefu kabisa inasema andikianeni, ili tuondoe masala utesi kama huu.
Andikia nini? Ehe. Na kadhi, ofisi ya kadhi inashughulikia masuala haya.
Sasa lazima tujue kitu kimoja, masala ya mahakama ya kadhi, mamlaka yake yako katika mambo matatu: katika ndoa, talaka na masala ya urithi, na mengine ambayo yanakaribiana na hayo, ambayo yanahusiana na hayo.
Ah. Mhm. Naam. Mhm.
Sasa tuseme watu wanadaiana mali, mali ni yangu, mwingine aseme si yangu.
Si yangu. Naam.
Sasa pale haiwezi kwenda kwa kadhi, itakwenda katika mahakama zingine. Unaona, haiwezi.
Mhm.
Kadhi labda ikifika kama ni mambo ya urithi, sasa ndio kadhi ataingilia.
Kwa kadhi. Kweli.
Lakini ikiwa mali ni yangu, huyu aseme si yangu, utakwenda mahakama nyingine.
Mhm. Naam, kabla tuzamie mada yetu, ningependa utoe nasaha kwa sisi wanawake ambao wana hii tabia ya kuitisha talaka mara kwa mara, hukumu yake ni ipi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mwanamke yeyote atakayeitisha talaka bila ya sababu, faharamun alaiha raihatul janna, ni haramu kwake kuipata, sio janna, harufu ya janna.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeyote atakayeitisha talaka bila ya sababu inayokubalika katika sheria ya Kiislamu, basi ajue ataikosa hata harufu ya pepo.
Mhm. Naam. Mhm. Subhan.
Sasa hiyo ndio nasiha kwa wanawake, nasiha kwa wanaume.
Mhm. Mhm.
Na nyinyi wanaume au na sisi wanaume, wacha nijinyoshe mimi mwenyewe kidole, nianze na mimi mwenyewe, kina Kazungu, kina nani hapa.
Naam. Mhm. Naam.
Na sisi pia tusiwe ni wenye kuwasukuma wanawake. Wajua, mara nyingine yule mwanamke utaona akiitisha ile talaka amesukumwa mpaka amefikia mwisho.
Mhm.
Kwa hivyo tusiwe ni wenye kuwasukuma pia mpaka wawe ni wenye kuitisha talaka, na wanawake pia wasiwe wepesi wa kuitisha talaka.
Kweli kweli. Mhm.
Kuna wengine anasimama anajishika kiuno, anakwambia kama wewe ni mwanaume kweli, niandikie zote tatu, tena nataka zote tatu sasa hivi.
Kuitisha talaka. Mungu atusamehe.
Unaona, talaka sio kitu cha kuchezewa chezewa hata kwa mwanaume.
Naam. Kweli.
Na unaona, ndio maana hata mwanamume unaambiwa hata mzaha usifanye mzaha na talaka.
Mhm. Kweli kweli.
Kidogo nitakupa talaka, nimekupa talaka, usifanye mzaha nayo.
Na ndo basi ishapita. Naam.
Unaona? Kwa hivyo ni kitu kizito sana kwa pande zote mbili, ila isipokuwa kama haina budi.
Mhm. Mhm.
Unajua, mara nyingine inakuwa kule kuishi pamoja ni kero sasa, ndio maana kukawekwa mlango wa talaka.
Mhm. Naam.
Lakini bila ya hivyo, wanawake wasiitishe talaka ovyo ovyo na wanaume wasitoe talaka ovyo ovyo, na pia wasiwe ni wenye kuwasukuma wake zao mpaka waitishe talaka.
Mhm.
Mwenyezi Mungu watusamehe kule ambako tulikoteleza insha Allah.
Amina, tusamehe sote. Kwa kweli shukran sana wakili, na natumai nasaha imetufikia sote, hivyo basi tuzingatie, na kama ulivyotueleza hii leo utawajibika kutueleza kuhusu taratibu ambazo zinafaa zifuate ili kumpata ambaye ataongoza ile tume ambayo inatarajiwa kubuniwa sheria mpya.
Naam, karibu. Naam, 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 naam. Kubuniwa chini ya sheria mpya iliyopendekezwa. Naam, ili tu kuwakumbusha wasikilizaji wetu, kwa sababu kumepita wiki nzima hapa kati hatukuweza kuja, ile tu kuwakumbusha, tunasema kurefresh.
Aha, kweli. Mhm.
Tulikuwa tunazungumzia juu ya mapendekezo ya sheria mpya ambayo sheria yenyewe inaitwa The Religious Organizations Bill 2024, mswada wa sheria kuhusu taasisi za kidini wa mwaka 2024, na ikipasishwa hii na bunge itakuwa ndio sheria mpya ya kudhibiti taasisi za kidini.
Mhm. Mhm. Naam.
Na tukaona ndani yake kumependekezwa kuwe na tume.
Mhm.
Tume yenyewe itaitwa The Religious Commission, inaitwa The Religious Affairs Commission, tume ya kushughulikia masala ya dini ambayo ilikuwa hakuna.
Mhm.
Na Madina, unakumbuka nilikwambia kuna baadhi ya nchi ambako kuna wizara maalum inaitwa Ministry of Religious Affairs.
Mhm. Kweli.
Sasa hapa kumependekezwa kuwe na hii tume, na pia tunawakumbusha wasikilizaji wetu bado tungali tunachambua mswada uliopendekezwa baada ya mkasa wa Shakahola.
Mhm. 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 Naam.
Rais akaweza kubuni jopo kazi likazunguka likachukua maoni, na sasa mapendekezo ndio haya.
Mhm.
Na lengo la sisi kuja hapa kulizungumzia hili ni kujaribu kuwajulisha wasikilizaji wetu na hasa Waislamu wajue ni lipi linaendelea, kwa sababu huu mswada kabla hujapasishwa kuwa ni sheria, maoni ya wananchi ni muhimu yaweze kutolewa, na sisi kama Waislamu tusibaki nyuma, kwa sababu Madina leo hii tuko hapa, miaka 50 baadaye kuna watu watakuweko wataathiriwa na hii sheria ikipita ikiwa na makosa.
Mhm. Good. Mhm. Naam. Yanahitajika. Mhm.
Kwa hivyo sisi tuna jukumu ya kuhakikisha mahali ambapo tunaona labda pana makosa paweze kurekebishwa, na nimesema tunachukua hii fursa kuwaelimisha ndugu zetu Waislamu wajue kuna nini kinachoendelea, na ndio sababu tukasema tutauchambua huu mswada mpaka mwisho wake, na tunakaribisha maoni.
Kweli. Mhm.
Na alhamdulillah pale Jamia kuna tunasema kamati Ambayo inaitwa technical team.
Mhm.
Tumeunda baadhi ya mawakili wa Kiislamu na baadhi ya wanaharakati wengine. Tunajaribu kuandaa maoni ya Waislamu kuhusu mswada huu.
Naam.
Pindi bunge litakapoitisha maoni yetu, tuwe tayari, tusiwe ni wenye kubaki nyuma. Au mara nyingine tunalalamika hatutaki kitu fulani, ukiulizwa ni kipi msichotaka katika hiyo, lazima tuwe tunaweza kuonyesha, tusionekane wajinga.
Kweli, kweli.
Unaona, tuonyeshe kipengele fulani, kipengele fulani.
Naam.
Kwa mfano katika hii sura ya ama kipengele cha 9, tukiangalia katika hii tume, unaona kidogo tunajiuliza maswali hapa.
Naam.
Unakumbuka tulifanya hesabu hapa hivi.
Tulifanya hesabu.
Tulifanya hapa hesabu tukasema katika hawa 11 ambao wamependekezwa hapa, tunaona sisi tuna nafasi moja tu peke yake.
Kweli.
Na hii nafasi tunashirikiana taasisi tatu za Kiislamu, ni Baraza Kuu la Waislamu, Baraza la Maimamu na Wahubiri Kenya na Jumuiya ya Shia Ithna Asheri. Tutoe mtu mmoja, ili hali ya kuwa makanisa wamepewa nafasi tatu za moja kwa moja, Evangelical Alliance of Kenya mtu mmoja, National Council of Churches NCCK mtu mmoja, na Catholic ambao wanajiita Kenya Conference of Catholic Bishops mtu mmoja.
Mmoja. Tatu moja kwa moja. Naam.
Hizo ni direct tatu.
Tatu.
Kisha tukasema kuna huyu mwenyekiti atakayeteuliwa na rais. Hapa uwezekano wa kuwa ni Muislamu ni mdogo sana, labda watakuwa ni Mkristo, kwa hivyo watakuwa ni wanne.
Kweli.
Haya, Attorney General kwa sasa, tuchukulie Attorney General wa sasa ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mkristo.
Ni Mkristo. Huyo mama aliyechaguliwa juzi ni Mkristo, kwa hivyo hapo ongeza ni watano.
Mama alichaguliwa na